Mwasioke. Watu 10 wamekufa na wengine 35 wamejeruhiwa huku 7 kati yao wakiwa na hali mbaya baada ya ajali iliyohusisha magari matatu kutokea katika kijiji cha Mbweni, kata ya Mkata, wilaya Handeni mkoani Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Saidi Magalula amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 6 za mchana. Taarifa ya mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga inafafanua zaidi.
Mbweni, kata ya Mkata, wilaya ya Handeni, mahali ilipotokea ajali iliyohusisha magari matatu, ambapo inadaiwa chanzo cha ajali hiyo ni gari ndogo aina ya Passo yenye namba za usajili T 628 CXE iliyokuwa ikitokea Korogwe kupoteza mwelekeo na kugongana na basi aina ya Scania mali ya kampuni ya Ngorika yenye namba za usajili T770 BKW iliyokuwa ikitokea Dar es Salaam nayo kugongana na basi aina ya Yuto mali ya kampuni ya Ratco yenye namba za usajili T665 CBR.
Na mpaka muda huu tunaoongea kuna watu 10 wamepoteza maisha na majeruhi kadhaa, lakini ambao wako serious, ambao tunafikiria namna ya kuwapeleka kwa ajili ya matibabu zaidi ni watu 7, na tunakwenda katika hatua za awali, wamekwisha pelekwa kwenye hospitali ya wilaya ya Handeni, na tukitoka hapa sisi tutakwenda pale Handeni ili tuka assess situation ili tuone namna ya kuwapeleka kwenye hospitali kubwa zaidi, na tunayofikiria ni kuwapeleka Muhimbili.
Na mtazamaji wa TBC1, hiyo ni taarifa ya ajali ambapo watu 10 wamepoteza maisha na wengine 35 wamejeruhiwa huko mkoani Tanga kama ilivyoripotiwa na Betha Mwambela. Tukiendelea kuangazia matukio ya ajali, ajali nyingine imetokea katika eneo la Mikumi huko mkoani Morogoro na kusababisha vifo vya watu wawili. Taarifa ya mwandishi wetu inasema kuwa ajali hiyo imehusisha basi la Happy Nation lenye namba za usajili T618 lililokosa mwelekeo na kupinduka. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kwamba baadhi ya majeruhi wamelazwa katika hospitali ya Mtakatifu Kizito katika mji mdogo wa Mikumi. Kaya.